Siku hizi naona pia kama wanasiasa kidogo wanaibadilisha hiyo sentence uliyoizungumza kama tafsiri ya uzalendo. Kuna baadhi ya wengine wanafikiri labda ukiwa Chama cha Mapinduzi ndo mzalendo, ukiwa vyama pinzani sio mzalendo, labda ukiwa mtu wa namna fulani hivi wewe ndo mzalendo, ukiwa vile sio mzalendo. Hiyo unaichukulia vipi?
Kwa sababu ya falsafa tushasema pinzani. Unajua neno lilotumika sio zuri. Labda kingetumika chama mbadala au chama chochote, lakini neno mpinzani, mpinzani maana yake mtu inatokana na neno kupinga. Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo hiyo dhana iliyotengenezwa, na hii ni mifumo ambayo imetengenezwa na watu kwamba ukiwa Chama cha Mapinduzi alafu wewe ukawa chama pinzani, sio chama mbadala, maana yake kazi yako ni kupinga. Kwa hiyo ukiwa na ile mentality ya kusema kwamba kazi yangu kupinga, hata mazuri yatakayofanywa na huyo mtu aliyekuwepo hapo, kazi yako wewe ni kupinga, kwa sababu wewe hauna jema, kazi yako ni kupinga. Mfano mzuri tunatoa tu jana. Jana Mheshimiwa Rais aliitisha wadau wa siasa, mkutano mkubwa wa wadau wa siasa, tujadili mustakabali wa siasa na demokrasia katika nchi yetu. Njooni, niliunda kamati, mtoe mapendekezo yenu, njooni tujadiliane, njooni tuambie mmefikiriaje. Kuna baadhi ya watu hawakuja kwa sababu akienda akikaa mbele ya rais itaonekana kakubaliana na mawazo ya Chama cha Mapinduzi.
Atakachokisema.
Kwa hiyo hakuja ili apate uwanja wa kwenda nje wa kusema mnaona mimi sikwenda kwa sababu mimi kazi yangu ni kupinga, kwa sababu mimi nataka. Kwa hiyo hatuwezi kujenga, ni mifumo ambayo unasema wametusaidia kukata pingu za kwenye mikono yetu, wamekwenda kuzifunga kwenye kichwa, hatuwezi kuziona. Tunafanya mapambano na simba wa karatasi, tunaonyeshwa adui wa bandia.
Ambao ndo mbaya zaidi.
Kwa hiyo tunapambanishwa. Ndio maana jana mimi katika ule mkutano niliwaambia, sio mimi tu, sio Mheshimiwa Rais tu, Afrika nzima inataka kujua wale watu vinara wa usuluhishi wa migogoro na matatizo ya watu wengine wanaamuaje mambo yao, kwa sababu sisi tunaonekana ni kitovu cha amani, mwalimu wa utu na kuweza kusaidia watu wenye matatizo. Sasa tuko kwenye situation ambayo tunahitaji kuamua mambo yetu. Je, sisi wenyewe tunaamuaje? Kwa hiyo niliwaambia wajumbe kwamba mko hapa kwa siku 3, angalieni maslahi mapana. Nchi sio ya kwenu. Hii nchi haiongozwi na karatasi, hii nchi ni ya watu. Tuliikuta, wametukabidhi nchi ikiwa salama nzuri, tuiishi na tuiache ikiwa salama isiyokuwa na makandokando.
Na tuiache ikiwa salama.
Yeah.